Karibu.
Asante.
Ehe, niambie.
Nikwambie nini na wewe Mbeya?
Mimi Mbeya?
Eh, wewe Mbeya.
Ah, haya wewe Dar es Salaam niache na umbea wangu.
Habari ndio hiyo.
Nimeanza leo toka Dar es Salaam naona wanaume wanafaidi na wanawake tu umbea pekee yao wanawake. Kumbe umbea suna. Ha, nasubiri kusutwa hivyo. Ah, hizo habari za juzi wewe kunipeleka miko kibastei uchwala kama kile na corona hii.
Kwa Shemtando.
Ha, eti Shentando sound track.
Ah.
Ile ndo sound alotuletea.
Ninapokuambia shoga yangu kanijaza, nimejaa huyu ndio nikakuchukua na wewe twende.
Eh. Wewe unachukua mimi unipeleka kwa kibastei kinafanyika ndani kuna rangi nyeupe tupu kuna madaktari.
Mimi mwenyewe nilivyoona vile nikajikumbuka mambo ya shule.
Nakwambiaje mjuu bila umbea au we corona.
Corona. Ah.
Corona. Haya, kwa kunjia usiku.
Limenikaa kitu hapa. Hapa kitu kimenikaa hapa nimeshakuja.
Una dukuduku. Haya, lizungumze.
Lakini kwanza nataka nijue kitu kimoja.
Lizungumze.
Maana kifuata mbuzi si anacho. Nataka kujua wewe hiyo kompresa yako nzima au ina matundu?
Una Ah, kifua changu kwa kibao cha kukatia bange, shosti upo? Vitu vingine tusitake tuongea zalani huko majirani watusikie.
Ah, nipo
Sawa eh? Nataka nikupe habari usizozijua. Nani?
Lakini kwanza kabla ya habari mwenzangu umejitahidi. Na makocha yako haya kama ya Yanga.
Nini? Mwenyewe kunitamii Yanga mwenyewe live ukimwona utamjua.
Hongera mwenzangu.
Yanga sura mbaya jina tu lile la timu.
Na wewe ukijitazama unajionaje?
Najiona kama timu ilofungwa.
Najiona kama timu ilofungwa.
Sasa naomba nikwambie ukweli. Mwana FA na corona.
Nipe shoga. We.
Mwana FA na corona.
Ah.
Ana corona unajua?
Sijui ndo unanijuza.
Nikamuuliza kiuchifu, niambie Mwana FA na corona. Akanambia wewe analeta nani umeja kunta eti anatafuta kiki mtu mzima.
Kishingo.
Ana shughuli ya kufanya.
Kishingo.
Mjuu bila umbea au wewe na corona juu.
Aiwe.
Haya ndugu yangu, kunjia hapa kwenye friji yangu kwa kwanja unaenda kuchukua matunda umeambia lile pale soko. Mabibo hapa juu. Tandale. Macho yamekutoka kama amba albano na nani.
Na wewe nakuona umechachuka, umechachuka.
Nakwambiaje kwanza nikikuona wewe nasikia raha maana hii suruali toka nikuazime umeenda kuichana chana wewe yako peke yako. Ha.
Hii.
Instagram kuna trend jamani.
Nipe.
Nikupashe. Sallam SK na corona.
Huyu huyu.
Salam nani wewe manager Diamond Sallam SK.
Ana corona kweli?
Nakwambiaje habari zote hapa ndio zimefika. Sisi ndio wanaume wa Mbele tunapatikana Kinondoni, Dar es Salaam. Kazi yetu kula chips na mayai. Eti mimi leo ugali nafanya kazi ngumu, kazi kuanguliwa kucha.
Wecha wewe. Fundi gereji nani?
Fundi gereji nimesoma naye. Sasa hizo ndio habari ambazo zinazoendelea hapa. Sika unanielewa? Kuna vitu vingine usitake mimi nikwambie, naomba uwe na connection mjini.
Nimekuona.
Sio Kalima story, Kalima story, Kalima story yenyewe shughuli yana uso mbaya, kazi kuwa wenzie tu Instagram. Kalima story.
Shoga yangu hilo nalo neno mwenzangu. Maana nikiingia kila siku nikiingia Instagram nakuta maneno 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 maneno. Ah, watu ukikutana nao live hivi uso kwa uso utaonea huruma.
Kalima story huyo. Uso mbaya ninapokuambia Baba Yaga. Bati Baba Yaga, Baba Yaga. Nakwambia karudi kwa Titachi.
Karudi kwa nani?
Kwa Titachi baba, Touch sound karudi mbum.
We.
Naona kazi mpya Titachi kwenye video nikaona shughuli imeisha.
Kumbe mjini kwa moto.
Eti Free Nation.
Mjini kwa moto.
Nakwambiaje hapa mjini ili jiji haliwezi kwenda bila nini?
Bila ombea.
Bila ya umbea. Ili jiji bila umbea haliwezi likaenda.
Ehe. Aliwezi.
Na mimi ninavyokuambia nimeamua kuingia kwenye chama cha umbea. Mwaka huu atanikoma. Eti umbea wanafanya wanawake peke yao. Wewe wanawake walikuwa wanafaidi. Ha.
Na mimi hilo naliona mwenzako mwanamke alikuwa na faidi. Na sisi tuko tumechelewa lakini hapa hapa tulipochelewa tutakuanzia.
Kwanza wewe mbea gani hujawahi kusutwa? Mbea gani hujawahi kusutwa?
Si professional, taaluma kama taaluma zingine.
Hilo nalo neno limechukua nafasi. Mimi nishasutwa, nimesutwa. Siku moja nimeingia muziki ya Bichau. Unamjua Bichau? Amenisuta kwanza, kanisuta kwenye message. Kaona akinikuta live atanitoa roho. Nikupashe habari.
Nipashe mwenzangu.
Eti Instagram ya Bichau kaandikaje umri ule jinsi alivyotoka ule mzee. Ngozi na makunyanzi. Eti mimi nikitaka mume wako nampata kweli? Labda wewe macho ya mamba, mwanaume kabisa lijali shababi.
Anayaweza? Labda yeye mashamba.
Alafu eti kuna vidume eti vinaenda gym kuinua kifua. Kwanza wale mabodyguard.
Labda atakuwa Masai.
Mwanaume kifua hiko kimetoka kama unachimba migodi. Mwanaume uwe soft kama sisi. La mwanaume uwe tashtiti ukiingia kwenye muziki pale ukimziki tu moyo nao tu. Unapata habari za umbea unakuwa kidogo shingo yako ndefu kama unachungulia chabo shule.
Lakini shoga yangu turudie pale pale tulipotokea. Wewe unasutwa sana kwa sababu sio taaluma yako.
Nini umbea?
Umedandia treni kwa mbele na yatakukuta sana.
Siwezi kuacha umbea na chama cha wanaume ambao tunafanya umbea tuko wachache. Upo hapa?
Na mjini bila umbe?
Kwanza taarifa yako ninayo, sio nyoko. Juzi kwa Majuma wewe kwenda kwa Majuma kusema mie.
Mie.
Mungu kakupa macho makubwa kama mamba. Hivi kweli macho ya mamba wakusema mie? Wewe unaenda kwa Mwajuma?
Huyu mie.
Ah, sasa nisikize nikwambie ukweli.
Bora kakwambia aliyokuambia mie.
Usitake kuleta mashavu kama kipara cha balanda.
Mbona kishamkosha baranda?
Naomba nikwambie ukweli. Sawa?
Niambie.
Mimi nimekustiri kwa mengi, vo. Nimekustiri kwa mengi.
Ndio.
Sawa? Yanayoendelea mjini unayajua.
Siyajui lakini ya kwako nimehifadhi. Nimekwambia kompresa yangu nzima ina matundu.
Ah, sasa nataka nikwambie kweli.
Eti yule nani pale kwenye nani, oh, sijui Sam wa Misago, unamjua?
Nimjulie wapi? Samstigi utamwachia wapi?
Huwezi kumjua mtangazaji mmoja sijui nini nini East Africa huyo Sam wa Misago.
Namjua Samstigi.
Shughuli anayo basi, akiposti picha Instagram, ajifanya miradi yao, wewe kazi nyingine miradi.
We.
Miradi akiposti viewers, viewers, Miradi unamjua?
Namjua, si anavaga machepe.
Nani sijui nini ile kipindi chake mwenyewe anajua mwenyewe. Mimi napenda kweli kufuatilia umbea, yani ninavyokuambiaje bila umbea amplifier.
Sabufa, sabufa. Sabufa. Ah, corona.
Corona. Umeona bwana? Sasa naomba nikwambie ukweli, katika vitu ambavyo vinaniuzi katika maisha, mimi unavyoniona hivi. Yaani katika vitu ambavyo vinavyoniuzi, yaani unamkuta mtu anakukaribisha nyumbani kwake. Eti oh, njoo, njoo, njoo. Unafika pale sasa nyumbani kwake kwenyewe. Yaani unaambia sebule ka sebule ya Kiarabu, watu wote mnakaa chini. Hasa wenye viuno vibovu shosti.
Ah, ila shoga yangu.
Tunakaaje chini? Sebule ka sebule ya Kiarabu.
Shoga yangu unaweza, lakini midevu tukaitoe ndugu yangu.
Ah ah.
Midevu tukaitoe.
Huu ndo wanaume wa umbea. Unatoa ndevu, mbuzi yenyewe na ndevu, mbuzi kaenda saluni.
Wanaume ombea. Wanaume ombea.
Mbuzi kaenda saluni.
Mbuzi kaenda saluni.
Nakwambiaje Kinondoni siami. Na nitakula chips Kinondoni chips ukitoka hapa uko Makongo unaenda pale Mkwajuni, ukitoka Mkwajuni kwa Bobo, umeona sehemu zote unazijua.
Kwa Bobo.
Afu usiku ulale, sio kila siku Masai Club. Afu napenda slope, taarifa zako kwamba ninazo. Nipe habari. Kwanza usiku kimekuleta nini?
Huyo nisikilize vizuri vizuri.
Wewe radio gani?
Kaa chini utulie mbao. Kaa chini utulie, redio mbao hii nataka nikupe habari zako.
Ah, okay.
Mwajuma sikakupa yangu? Sasa mwambie akwambie na aliyoniambia yeye kwako wewe.
Mwajuma huyo huyo?
Sio Mwajuma huyu huyu, ndio huyo Mwajuma.
Naomba nikwambie ukweli. Eti jana tena ananitumia message Gabo.
Na shika lako naweka.
Oh, sasa hivi nimepumzika na nini na shoot sijui kapuni. Nikamwambia huna kapuni wala tengani. Shughuli huna. Siku hizi nampenda nani? Nampenda Niva Super Mario. Nikamwambia Mario Kingasti.
Wewe umekosa kupenda ukampenda Zuberi Mohamed?
Ah, si Kingasti?
Huyo ni Super Mario.
Ndio anajua kuigiza.
Wewe unamjua unamsikia?
Unasemaje?
La. Sijawahi kuona kama anadaiwa kila kona, kila kona anadaiwa yeye. Na ninavyokuambia juzi kaenda kuchukua viatu kwa fundi wa viatu na shona shona, kachukua viatu na buku juu kachukua kaondoka kavitelekeza.
Nikupashe. Nikupashe usiyoyajua ndugu yangu. Sawa?
Kaka watu ninavyokuambia mpaka sasa hivi kwa kituo cha polisi.
Nakwambiaje nikupashe usiyoyajua. Vituo viko vingi. Hata Nukta nacho kituo. Kwa hiyo unapoongea naomba kwanza wewe naanzaje?
Kwa hiyo unanishushua.
Kwa mfano.
Unanishushua unanisuta? Unanisuta. Maana nakuona umenichokolea mdomo. Nimesema nimekuuliza swali, nimekuuliza swali nijibu kama nasemaje, nimekuuliza nijibu vizuri.
Nakwambiaje? Kidole chako na jicho lako.
Unanisuta?
Mimi kukusuta siwezi, ila ukweli nakupasha.
Sasa kinachokufanya nichokole mdomo na atakuta mambo kwa Mniva Super Mario wako.
Mashozi sipendi. Masala kuniletea mashozi ya Dija Kopa sipendi. Wewe mtoto wa kiume jikaze, kwa kwenye kichama haikufanyi ndio ulegelege kiasi hicho.
Shauri yako utakuja kuniambia. Haya.
Huko. Kwa hiyo.